Za nje. Nalolizungumza katika hotuba ya waziri, mambo mengi yanayozungumzwa ya tarakimu, ukienda kwenye kitabu cha hali ya uchumi wa taifa haukuti tarakimu hizo zinazoelezwa. Sasa unabaki unajiuliza, hii hotuba hii hivi haikupitiwa na wataalamu katika Wizara ya Fedha kuona kwamba alau zile tarakimu zinaendana na tarakimu zilizomo katika hali ya uchumi wa taifa? Kuna maelezo mengine yanatia tu wasiwasi, hujui anazungumza nini. Kwa mfano, serikali imekusudia kuhakikisha upatikanaji wa malighafi kwenye viwanda vya kuongeza thamani ya mazao na bidhaa za kilimo kufikia asilimia 100 ifikapo 2030 na kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kupitia kilimo cha umwagiliaji kutoka asilimia 10 hadi asilimia 50. Mafuta ya alizeti yale ni mengi, ni mengi tu yakipangwa pembezoni mwa barabara. Machungwa, mananasi ni mengi tu yakipangwa pembezoni mwa barabara. Ukiweka viwanda vya masaa 24 kwa siku 7 vya kufanya vijana wafanye kazi kwa zamu shifti, viwanda vitawashwa wiki 3 tu. Upungufu wa malighafi ni ajira za vijana tunazozikosa. Sasa viwanda vitawashwa wiki 3, nani atawekeza kwenye viwanda vitakavyowashwa kwa wiki 3? Unajiuliza, unataka kueleza kitu gani? Kwamba zile hoja kuweza kuzipanga vizuri watu waelewe unaeleza nini. Kaeleza tuna mifugo mingi, akaanza kutaja majina ya ng'ombe. Wasukuma wanawapa ng'ombe zao majina mbalimbali. Kaeleza kama majina matatu manne matano, yafurahisha. Sasa kueleza sera kwamba je, hawa ng'ombe tulionao mifugo mingi, tutafanya sera gani ambazo zitahakikisha kwamba hawa ng'ombe wanauzwa na kwa hiyo kuwa malighafi kwenye viwanda vyetu. Hakuna maelezo katika swala hilo. Na kwenye jambo muhimu zaidi kwenye hotuba ya bajeti imeeleza fedha zitakazotumiwa kwenye sekta mbalimbali, lakini ukienda kwenye kitabu cha hali ya uchumi wa taifa hizo tarakimu hauzikuti. Kwa mfano, jambo moja ambalo limepigiwa kelele sana na kuonekana kwamba serikali kweli inatia umuhimu kwenye sekta ya kilimo, waziri alisema kwamba bajeti ya kilimo imeongezwa kutoka shilingi bilioni 294 hadi shilingi bilioni 954. Hili ni ongezeko la zaidi ya mara tatu. Lakini ukienda kwenye kitabu cha hali ya uchumi wa taifa, jedwali namba 23, mgawanyo wa matumizi ya serikali, linaonyesha kuwa bajeti imeongezeka toka shilingi bilioni 568 mwaka jana na kuwa shilingi bilioni 651 mwaka huu wa bajeti. Sasa yale ambayo yameelezwa tumetokea 294 kwenda 954. Ukienda kutazama kitabu cha hali ya uchumi wa taifa unakuta kwamba ongezeko sio hilo ambalo limetajwa kwenye hotuba ya bajeti. Yaani mchana mchana tu waziri wa fedha anatufungia ngulai. Unafahamu Tabora sisi tunafanya mambo ya kuuza tumbaku. Sasa ukitaka kupata kilo nyingi zaidi unaweza ukaweka jiwe ndani ya belo kusudi kilo ziongezeke. Sasa ndio hiyo hotuba ya bajeti. Kuna ngulai nyingi sana ndani ya hotuba ya bajeti. Vile vile kwenye bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ukitazama tarakimu zilizotajwa kwenye bajeti, ukaenda kwenye vitabu vya bajeti, unakuta kuna tofauti. Kwa hiyo napata wasiwasi Kwamba hizi bajeti kabla ya kuzipeleka kule inahitaji zipitiwe kuhakikisha kwamba hizo tarakimu mnazozizungumza na tarakimu mlizonazo kwenye kitabu cha hali ya uchumi wa taifa na zilizopo kwenye voti za bajeti, kwenye vitabu vya bajeti, vitu vinavyofanana. Sasa hii itakapotafsiriwa Kiingereza, wengine wataiona, watajua huku kuna matatizo ya msingi kwenye Wizara ya Fedha. Kuna mkakati wa kilimo ambao ulielezwa na waziri wa kilimo na pia umeelezwa na waziri wa fedha kwamba wataanzisha taratibu za block farming na kilimo cha umwagiliaji. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba utaratibu huu haujafanyiwa majaribio. Imeelezwa tu tutaanzisha block farming kwa wingi na tutaanzisha taratibu za umwagiliaji kwa wingi. Bado hatujafanya majaribio kuona ni utaratibu gani ambao utautumika katika hizi block farming. Na halafu hatujifunzi katika historia ya sera zetu. Kwenye mpango wa maendeleo ya miaka 5, mpango wa kwanza wa mwaka 1964-69 ulikuwa na skimu za kuanzisha makazi mapya ambapo vijana watakwenda waweze kuwa na kilimo cha kisasa. Utaratibu huo unafanana sana na hii block farming iliyoelezwa kwenye bajeti. Lakini utekelezaji wa mpango ule miaka hiyo ulifeli na serikali ikaacha kuendelea kuutekeleza. Sasa unapohitaji kutekeleza mpango ni vizuri kufanya majaribio. Unafanya majaribio kidogo, unaona changamoto zake, na kama pana mafanikio ndipo unapokuza kufanya uwe mkubwa zaidi. Usikurupuke tu. Na kuna sera nyingi na mipango mingi katika bajeti hii ni mipango ya kukurupuka. Waziri kaeleza kwamba tutachukua eneo hili la Kongwa, ranchi ya Kongwa, tufanye mashamba ya alizeti. Fanya utaratibu kwanza, fanya majaribio. Baada ya kufanya majaribio, ukiona kwamba mpango huu unaelekea vizuri, basi unaenda kuukamilisha. Sasa pamoja na maelezo yote haya ya namna sera hizi zitaleta ukuaji wa uchumi, unapotazama malengo ya bajeti kuhusu ukuaji wa uchumi, unastaajabu kwamba malengo yenyewe hayaonyeshi kwamba ukuaji huu wa uchumi utakuwa kwa kasi kubwa, kwamba shabaha za uchumi wa jumla katika kipindi cha mwaka 2022-23 ni ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 4.7 mwaka 2022 na asilimia 5.3 mwaka 2023. Sasa unajiuliza hapo kwamba kwa hiyo wastani miaka hiyo miwili ukuaji wa uchumi wa asilimia 5. Lengo la mpango wa maendeleo, mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka 5 ni kwamba ukuaji wa uchumi uwe asilimia 8 kila mwaka. Na waziri unapomsikia anapoeleza hizi sera za namna uuzaji wa mazao nchi za nje utakavyoongezeka, ungetegemea kwamba basi kama ni hivyo na pia ukuaji wa uchumi utakuwa wa juu. Wastani wa ukuaji wa uchumi mwaka 2016 mpaka 2019 ulikuwa kama asilimia 7. Miaka miwili ijayo ukuaji wa uchumi utakuwa asilimia 5, chini ya ukuaji wa miaka hiyo mitatu minne, na chini ya ukuaji ambao umeelezwa ndani ya mpango wa tatu wa miaka 5. Sasa kwa nini huku kidogo wamekuwa waangalifu? Sababu serikali ina mkopo wa Shirika la Fedha la Kimataifa, kwamba pana mkopo wa dola za Kimarekani bilioni 1.07 toka Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Sasa mnapofanya mikopo hiyo, wale mnakaa na wale wataalam, lazima muweze kuweka taratibu za ukuaji wa uchumi unategemewa kuwa kiasi gani. Kwa hiyo hapo tena imebidi wafuate yale ambayo yameonyeshwa na Shirika la Fedha la Kimataifa. Kwa hiyo ukuaji wa uchumi, malengo ya ukuaji wa uchumi yanayoelezwa ndani ya hotuba ya bajeti hayafanani na maelezo ambayo anayotoa waziri kwamba kuna mipango itakayokuza uchumi kwa kasi ya juu zaidi. Ukuaji wake ni mdogo kwa sababu haya yamefanyika mazungumzo na wataalamu wa IMF. Kwa hiyo huu ndio ukuaji ambao uliokubaliwa kwamba Tanzania inaelekea kuweza kuwa na ukuaji wa uchumi wa namna hiyo. Sasa tatizo lake ni lipi hapa? Unapokuwa na mikopo hii, pana hii extended credit facility, serikali itaandika, itakubaliana na shirika la fedha sera ambazo zitakazotekelezwa. Kwa hiyo huwa pana barua inaandikwa, na wakati mwingine barua ile wanaoidraft ni wale wataalamu wa IMF, ndio wanaandika rasimu ya barua yenyewe hiyo, halafu nyie mnakuja kukubali, mnaweka saini. Sasa sera ambazo zitakazotekelezwa zitakuwa katika hiyo huwa inaitwa letter of intent. Bado haijaandaliwa. Nimetazama tovuti ya IMF bado hawajaiandaa hiyo. Kwa hiyo huko ndio kutakokuwa na sera ambazo serikali itazitekeleza katika bajeti hii, na sera hizo waziri hakuzijadili kwenye hotuba yake ya bajeti. Sasa panakuwa na wasiwasi hapa, na ndio maana naona kwamba ni bora serikali karejea kwenye utaratibu uliokuwa unafanyika siku za nyuma, ambapo panakuwa na mkutano wa wadau wanajadili sera za serikali, wadau wa ndani pamoja na washirika wa maendeleo. Tunajadili sera za ndani, tunapata kwamba kujua serikali ina mwelekeo gani, kuliko huu utaratibu mtu anakuja tu anaeleza mambo ambayo hayatekelezeki, lakini akienda kukutana na jamaa wa shirika la fedha wanakubaliana na wale wanavyoona inapaswa kuwa. Sasa hili linatupa matatizo. Kwa hiyo ni bora serikali kawaitisha wadau wakatoa michango yao wakajadili sera kabla ya kwenda katika masuala ya bajeti. Kwa hiyo mnakuwa alau mnajua ni mambo gani yanaweza kutekelezwa na yanatekelezeka. Alafu tuna matatizo, mfumuko wa bei. Watanzania wote wanalalamika mfumuko wa bei, gharama za maisha zimekuwa kubwa, lakini taarifa ya serikali inaeleza kwamba mfumuko wa bei ni asilimia ngapi? Asilimia 4. Maana yake nini? Mwezi wa Mei kwamba ni asilimia 4 ukilinganisha na Mei ya 2021. Maana yake nini? Kama ulikuwa na matumizi ya vitu ulivyoweza kununua kwa shilingi 100,000 Mei 2021, Mei 2022 vitu ulivyoweza kununua kwa shilingi 100,000 mwaka jana, utanunua vitu hivyo kwa shilingi 104,000. Imeongezeka, lakini sio kuongezeka sana. Lakini watu, kila mtu ukimuuliza hali ya maisha, gharama ya maisha imekuwa kubwa, na hususan kwenye vyakula, gharama ya vyakula imepanda. Lakini tarakimu za serikali zinaeleza kwamba gharama za maisha hazijapanda kiasi hicho, kwamba mfumuko wa bei Marekani ni wa juu zaidi, nchi za Ulaya ni wa juu zaidi kuliko mfumuko wa bei Wa Tanzania. Sasa hili linakuwa kwa kweli linaleta matatizo. Kwa hiyo ni muhimu serikali ikapitia upya maandalizi ya tarakimu hizi za mfumuko wa bei, kwamba ule mfumuko wa bei mnaotangaza basi uwe na uhalisia ambao wananchi ambao wanaishi mitaani wanajua kwamba kweli kama hakuna mfumuko wa bei, wanasema kweli hakuna mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei, gharama za maisha za juu mno, lakini tunaelezwa kwamba mfumuko wa bei ni wa chini. Lakini hata kwenye hotuba kuna maeneo anazungumza kwamba hizi gharama za maisha tuweze kuwasaidia wananchi kupunguza gharama za maisha. Ni kama hata na yeye pia haamini hizi taarifa za kwamba mfumuko wa bei ni 4% tu nchini Tanzania. Halafu kuna sekta ya elimu, tunaelezwa kwamba malipo ya elimu yatakuwa kwamba sasa elimu ni bure toka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Lakini uhalisia ni kwamba ile inayoitwa ada ni sehemu ndogo tu ya gharama ya kumgharamia mtoto akienda kidato cha tano au akiwa kidato cha nne au hata akiwa darasa la saba. Kwa mtoto wa kidato cha tano ile inayoitwa ada ni chini ya 10% ya gharama zote ambazo mzazi anapaswa kumgharamia mtoto. Sasa usiwadanganye watu kusema kwamba elimu ni bure. Unaweza kusema kwamba tumewafanyia msaada kidogo, kile tunachokiita ada msikilipe, alau huo msaada tunautoa, lakini usiseme na ukatangaza ikawa inapigwa makofi kwamba elimu Tanzania ni bure kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Halafu sera za kodi, waziri amezungumzia kwamba hata hivi vitambulisho vya taifa, watu wapate vitambulisho vya NIDA viunganishwe na namba ya kulipa kodi, uwe unatumiwa makadirio ya kulipa kodi kwa sababu una kitambulisho chako cha taifa. Utaratibu wa kupata vitambulisho vya taifa ulianza mwaka 2012, zaidi ya miaka 10. Mpaka hivi sasa si Watanzania wote wamepata vitambulisho vya taifa. Usivihusishe vitambulisho vya taifa na kodi kwa hivi sasa, wakati ambapo watu hawajapata hivyo vitambulisho. Mwishoni itakuwa tena watu hata vitambulisho hawaendi tena kujisajili, kwamba mtu atatafsiri kwamba kwenda kujisajili kupata kitambulisho ni kwenda kujisajili kupata TIN number, kitambulisho cha kulipia kodi, na kwamba utakuwa unatumiwa tu, na hamna hapa utaratibu wa kuweza kufanya makisio. Anasema kwamba miamala yote itakuwa ukienda kununua soda, huo muamala wa kununua soda utapelekwa kwenye namba yako ya kulipia kodi, kusudi waweze kujua namna ya kukadiria kodi. Ninavyoona hapa, waziri wa fedha Kinyemela anaanzisha ile kodi ya kichwa, anairejesha kodi ya kichwa kinyemela, kodi ambayo haina tathmini ya uwezo wa kuilipa. Kodi inapaswa kuwa na tathmini. Hili litatuletea matatizo. Waliondoe kabla ya watu kuanza kwenda mitaani kulipinga jambo hili. Kurejesha kodi ya kichwa kinyemela haifai. Ni vyema serikali ikajikita kukamilisha hili zoezi, na hivi vitambulisho vya taifa pamoja na teknolojia hii ya mitandao ya elektroniki vinaweza kutumiwa kama nyenzo ya maendeleo, nyenzo ya watu kupewa huduma mbalimbali, nyenzo ya mtu kuweza kwenda kukopa, nyenzo ya serikali kutoa misaada ya kifedha moja kwa moja kwa wahusika. Kwa hiyo hili likamilishwe, lakini usiliunganishe na masuala ya kodi, hasa wakati huu ambapo zoezi lenyewe bado halijakamilishwa, watu wakaacha kujisajili na kupata vitambulisho vya taifa.
Na mfumo wa kodi pia hautabiriki. Kuna kodi mwaka jana waziri alisema kwamba tunahitaji matumizi ya simu janja uongezeke, tunafuta kodi kwenye simu janja. Mwaka wanasema ufutaji wa kodi kwenye simu janja haujapunguza bei ya kodi, bei ya simu. Kwa hiyo tunarejesha kodi ya simu janja. Mwaka jana kaifuta kusudi simu janja zisambae, mwaka huu kairejesha. Serikali pia inaeleza kwamba gharama hizi tozo za petroli zinaongeza gharama za mafuta, ziondolewe, zipunguzwe. Lakini waziri tena anaianzisha tozo nyingine ya shilingi 20 kwenye kila lita ya mafuta. Sasa unajua, ndio hizo sera hazitabiriki. Hotuba ina maelezo marefu ya ama kupunguza tozo za ushuru wa forodha au kuongeza ili kulinda viwanda vya ndani, lakini sera zenyewe ni za mwaka mmoja. Sasa mwekezaji gani utakayemvutia kwa sera unasema kwamba tunapunguza tozo au tunaweka ushuru ili kuvilinda viwanda vya ndani na kuhamasisha uwekezaji, lakini ushuru huo tunaupunguza kwa mwaka mmoja au tunauongeza kwa mwaka mmoja. Uwekezaji unahitaji utabirikaji wa sera wa muda mrefu. Unajua kwamba ukiwekeza hapa hautapata ushindani wa bidhaa kutoka nje kwa muda wa kutosha. Lakini kuweka hizi sera za mwaka mmoja, kila mwaka mna badilisha badilisha sera, zinakuwa sera ambazo hazitabiriki. Kwa hiyo tunaishauri serikali ifanye utafiti wa kina wa sera za kodi zilizo rafiki za maendeleo, zilizo rafiki na kukuza maendeleo ya uchumi na kuongeza ajira kwa vijana wetu. Kwa ujumla, kwa kweli nimeisikiliza ile hotuba, nikapitia kitabu cha hotuba ya bajeti, ni kirefu, si rahisi kukisoma, lakini nimelazimika nikisome. Hakieleweki ukijaribu kuelewa hata nani hizi hesabu za kukua kitu, inaonekana waziri wa fedha sijui na wataalamu wake wote inakuwa ni matatizo. Alimuradi imenipa wakati mgumu, kwa sababu ndugu zangu, serikali iliyoko madarakani, serikali hiyo moja, ikifanya vizuri wote tunaneemeka. Siyazungumzia haya kisiasa, kusema unakosoa tu kisiasa, hapana. Wanapofanikisha basi sote tunaneemeka, na sisi wengine tumevutiwa kwamba labda Rais Samia anaweza akajenga uchumi unaoongeza ajira na kutokomeza umaskini. Lakini kwa hotuba hizi za bajeti na sera za kulipuka na uchambuzi usiokuwa wa kina, sioni kama tunaelekea huko. Waziri alikuwa akizungumza mambo ya Yanga na Simba, ndio namuona kwamba kweli hapo anaweza akawasilisha mada. Lakini ikiwa uchambuzi wa maswala ya sera inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo tunahitaji kwa bajeti zinazokuja, kwanza pawepo na mikutano ya kuweza kujadili hizi sera. Tuwe na sera zinazotabirika, sera zinazotekelezeka. Tutumie kipindi hiki kuweza kweli kujenga misingi ya kukuza uchumi unaoongeza ajira na kutokomeza umaskini. Mambo ni mengi ya kuzungumza, lakini haya nilihitaji waandishi wa habari muweze kuwaeleza Watanzania bajeti ya 2022/23 Ina mapungufu mengi sana, haikidhi malengo ya kukuza uchumi unaoongeza ajira. Asanteni sana.